A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amina ya rabbal alamin. Darsa yetu ya leo katika aya tunayoanzia ya 56 aliposema Mwenyezi Mungu, wayajaluna lima la ya'lamuna nasiba mimma razaqnahum tallahi latusalunna amma kuntum taftarun. Maana ya maneno hayo, wayajaluna, na washirikina wanajalia lima la ya'lamun, yale wasioyajua, annaha tadhurru, kwamba hayo yanadhuru, wala tanfa'u, wala hayanufaishi, wa hiya, nayo alasnamu, ni masanamu, wanajalia nasiba kwamba yanafungu, mimma razaqnahum, katika tulivyowaruzuku, min alharthi, katika mazao ya mashambani, wal an'am, na wanyama, biqaulihim, kwa kusema kwao, hadha lillah, fungu hili ni la Mungu, wa hadha lishurakaina, na fungu hili ni la washirika wetu, kwa maana wale waungu wao bandia. Huo ni ushirikina ulio waziwazi ambao haukubaliki na mafundisho sahihi ya Uislamu, kwamba yajaluna lilasnami allati la ya'lamuna rububiyataha, washirikina wanayajalia masanamu ambayo wao hawajui uungu wake, biburhanin, kwa dalili, wala bihujjatin, wala kwa hoja, nasiba, kwamba yanafungu, minazar'i, katika mazao, wal an'ami, na wanyama, kwa madai kwamba taqarruban ilaiha, wanajikurubisha kwake, kama alivyosema Sheikh Mutawalli Sha'rawi kwamba alladhina yakfuruna billah, wale wanaomkufuru Mwenyezi Mungu, wayattakhidhuna al-asnama washurakaa, na wanafanya masanamu na washirika, yajaluna laha nasiba, wanayajalia kuwa yanafungu. Hapo tumeona neno la yaalamuna, hawajui. Kumetumika neno ilmu, elimu, kwamba hawana elimu ya uhakika katika madai yao hayo. Swali, mal ilmu, elimu ni nini? Nini ndiyo elimu? Alilmu, elimu, an taarifa qadiyatan, ni wewe kuifahamu kadhia fulani, ni wewe kuifahamu kadhia fulani, Hadhihi alqadhiya sidqun, kwamba kadhia hii ni kweli. Hiyo ndio elimu. Mutabaqatu lilwaqi', kwenda sambamba na tukio lilivyo. Watastatiu, na ikawa wewe unaweza antudallila alaiha, kutoa dalili juu yake, kwamba wewe unaweza kutoa dalili juu yake ya kadhia hiyo, dalili ya kuthibitisha kufaa au kusihi kwa jambo hilo, basi wewe ndo unaambiwa una ilmu. Hiyo ndiyo ilmu, kwa sababu wao katika kujalia fungu kwamba masanamu yana fungu, yanatoa riziki, yanatoa afia masanamu, sawa, walikuwa hawana elimu yake, maana wameleta mambo ambayo hayapo wala elimu yake hawana, mambo ambayo si hakika, kama alivyowakataa hayo Mwenyezi Mungu katika surati Wanajmi aya 23 aliposema, in hiya, hayakuwa hayo masanamu wanaoyaabudu, illa asmaun sammaitumuha, isipokuwa ni majina tu ambayo wao wameyaita, wao wameyataja, kutaja masanamu yao hayo. Samaitumuha antum, mumetaja nyinyi kuyaita kila sanamu mkalipa jina lake, wa abaukum, na wazee wenu. Ma anzalallahu biha min sultan, Mwenyezi Mungu hakuteremsha dalili yoyote ya kufaa kuabudiwa masanamu hayo. Aya hiyo inakwenda sawa sawa na aya hii, pia inakwenda sawa sawa na aya ya 136 Suratul An'am, aliposema Mwenyezi Mungu, waja'alu lillahi mimma dharaa min alharthi wal an'ami nasiba faqalu hadha lillahi bizamihim wa hadha lishurakaina, wakajalia katika yale aliyoumba Mwenyezi Mungu katika mazao ya mashambani na wanyama kuwa Mungu analo fungu. Wakasema fungu hili ni kwa ajili ya Mungu kwa madai yao, wa hadha lishurakaina, na hili ni kwa ajili ya washirika wetu wale waungu waliomshirikisha nao Mwenyezi Mungu. Allah akaendelea kusema, fama kana lishurakaihim fala yasilu ila Allah, lile fungu waloliweka kwa ajili ya miungu yao ya ushirikina haliwezi kufika kwa Mungu, lakini wama kana lillah fahuwa yasilu ila shurakaihim, lile walioweka kwa ajili ya Allah hilo lafika kwa washirika wao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye muumba wa kila kitu, Mungu ndiye muumba wa vyote. Saa ma yahkumun, ni mbaya mno hukumu wanayohukumu. Lakini Mungu anaapa, Mwenyezi Mungu anaapa kwamba tallahi, namwapa Mwenyezi Mungu, latusalunna, kwa yakini mutaulizwa, kwa yakini mutaulizwa. Sualu taubikh, swali la kulaumiwa, mutaulizwa kwa kulaumiwa. Wa fihi iltifatu anil ghiba, hapo kuna kugeuka kutoka kusemeza kwenda kwenye ghaibu. Mutaulizwa amma kuntum taamalun, taftarun, kuhusu yale mliokuwa mwayazua, ala Allah, juu ya Mwenyezi Mungu, min annahu amarakum bidhalika, kutokana na kuwa Mungu amekuamrisheni hayo, mtaulizwa. Kwa hivyo kila anayefanya ushirikina wake ataulizwa kesho siku ya Kiyama, ajiandae kupokea maswali atakayoulizwa.
Wataulizwa kuhusu yapi? Amma kuntum taftarun, kuliko yale mlikuwa mwayazua kumzulia Mungu. Wallahi ayuha almushrikuna, namwapa Mungu enyi washirikina, latusalunna, bila ya shaka mutaulizwa, amma kuntum takhtaliqunahu min alkadhib, kuhusu ule urongo mlokuwa mauzua ala Allah, juu ya Mwenyezi Mungu. Mara mnasema Mungu ana mtoto, mara Mungu sijui hivi, wakati mwenyewe kisha sema lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna yoyote anayefanana naye hata mmoja. Mtaulizwa. Kwa hivyo kila anayemshirikisha Mungu ajiandae kwa maswali atakayoulizwa kesho kiyama. Ajiandae kwa maswali ya kesho. 57 aya inaendelea. Wayajaluna lillahi albanat, wanamjalia Mwenyezi Mungu kuwa anao watoto wa kike, kwamba Mungu naye ana mabanati wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Biqaulihim almalaikatu malaika banatullah, kwa kauli yao wanayosema kwamba malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu, kwamba wa min jahli haulai almushrikina, na kutokana na ujinga wa hawa washirikina, wa safahatihim, na upumbavu wao, anjaalu almalaikata banatillah, kwamba wamewafanya malaika kuwa ni mabinti wa Mwenyezi Mungu. Fanasabu ila Allahi albanati, mabanati wakawanasibisha kwa Mwenyezi Mungu. Wajaalu lahumul banin, na wavulana wakajinasibishia wao, na wavulana wakajinasibishia wao, kwamba wao ndio wenye watoto, ndio watoto wa kivulana ni wakao wao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika surati Najmi, wan najmi idha hawa, aya ya 21 na 22, aliposema alakumudhakaru walahul untha, je, watoto wa kiume ni wa kwenu nyinyi na wa kike ndio wa Mungu? Tilka idhan qismatun dhiza, hakika hilo ni fungu baya kabisa, fungu la ujeuri, hamkulifanya kuwa la uadilifu kabisa. Uadilifu ni kwamba Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Iweje nyinyi mnapozaa watoto wa kike tu msizae watoto wa kiume mnachukia, halafu mumjalie Mungu kwamba yeye ana mabinti? Na Mungu ana haja gani ya kuwa na watoto? Wewe na mimi tuna haja ya kuzaa. Kuzaa kwa wewe na mimi ni sifa ya mapungufu kwetu, na Mungu kutozaa ndiyo sifa ya ukamilifu kwake. Wewe na mimi tunazaa kwa sababu kuna wakati tutazeeka. Hizi nguvu tulizo nazo kuna siku zitakuwa hatunazo tena, tutahitaji kuhudumiwa na watoto wetu. Ndio sababu Allah ametuwekea msaada wa hapo baadaye tukija kuzeeka. Lakini Mungu kwa sababu yeye hazeeki, kwanza lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Mungu akishazaliwa anapoteza sifa ya kuwa Mungu, kwa sababu babake na mamake watakuwa ndio wakubwa kuliko yeye. Iweje baba na mama wakishakuwa wakubwa kuliko yeye awe bado ni Mungu? Akizaliwa anapoteza sifa ya kuwa Mungu, kwamba ameshindwa kujifanya awepo, Mpaka akangoja azaliwe na babake na mamake. Hapo anapoteza sifa ya kuwa Mungu. Mungu akioa anapoteza sifa ya kuwa Mungu. Itabidi awe na wakwe, awe na mashemeji, wakwe waliomzalia mkewe na mashemeji waliozaliwa na mkewe. Siku moja wakikasirika watakuja kumnyang'anya mkewe. Ashapoteza sifa ya kuwa Mungu huyo. Watakuwa wamemzidi nguvu. Na yeye amesema wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, na yeye ndiye mteza nguvu aliye juu ya waja wake. Sasa waja wake tena wanamnyang'anya mke, Mungu gani huyo? Ndio maana hakuoa. Lakini kama haitoshi, kwetu ndiyo nusra vile Mungu hakuoa. Maana ingebidi wale mashemeji zake Mungu tukiishi nao huku mitaani wangetuhahaza sisi. Kikorofisha naye kwambia wewe unijui mimi Mungu shemeji yangu. Imagine tu mtu mmoja mpuzi mtaani, shemeji yake ndio mkuu wa kituo cha polisi. Mkwara wake ukoje mtaani? Shemeji yake ndiye mkuu wa kituo. Tena hiyo haijambo, askari tu wa kawaida ndio shemeji yake basi, au kamuolea mkwe binti yake basi. Unamkuta huyo naye eti jeuri, hakamatiki mtaani, waja wa Mungu hawapumui, kisa binti yake kaolewa na askari tu. Maana anajua hata akiwakorofisheni hamna la kumfanya, maana binti yake kaolewa na askari, askari ndio mkwewe. Haya, ala sabili alfardhi wa taqdir, sasa itokee Mungu ndio mkwe wake, tutampona mtu huyo? Kumbe hata sisi binadamu tuna maslahi kwa kitendo cha Mungu kutokuwa na mkwe, kwetu nafuu. Mungu kutokuwa na shemeji kwetu nafuu, ni nusra. Yako maslahi yanaturudia na sisi vile vile waja wake tunayapata kwa kitendo cha Mungu kutokuwa na mke, Mungu kutokuwa na shemeji. Tunaishi kwa amani, tunaishi kwa amani bwana. Alhamdulillahi rabbil alamin, tumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ubabe na utemi ungekuwa mkubwa hapa duniani. Hali hii ndio mambo yako hivi, lakini wengine wababe, watemi, jeuri, kiburi hawasikii. Mkwara kila siku na wenzake mtaani, majirani zake hawana amani naye. Ana vihela hela tu vinamtia kiburi, ana kajicheo cheo tu huku duniani kanamtia kiburi kacheo hako. Haya sasa ndio hiyo Mungu ndio shemeji yake, ndio mkwewe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu tunakushukuru, kila sifa njema za kustahiki wewe Mungu wetu kwa kutokuwa na mkwe na shemeji, ili waja wako tuishi kwa amani. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah anasema subhana, utakasifu ni wake, ametakasika kweli kweli Mwenyezi Mungu. Subhana ay tanziha lahu, kutakasika kweli kweli ni kwake Mwenyezi Mungu. Amma zaamu, na hayo wanayoyadai kwamba Mungu ana watoto. Kutakasika ni kwake Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walahum ma yashtahun, nao watapata hayo wanayoyatamani. Wayajaluna li anfusihim ma yashtahuna min albanina ma karahatihim annahum yanafuna min albanat, Wanajalia kwa nafsi zao yale wanayoyatamani katika watoto wa kiume, pamoja na kuwachukia kwamba wao wanachukia hawapendi watoto wa kike. Yajaluna lahu albanat, wanamjalia Mungu kwamba wasichana ni wa kwake, allati ambao yakrahunaha, wao wanawachukia. Wa huwa munazahu anil walad, hali Mungu ni mwenye kuepuka na sifa ya kuwa na mtoto. Wayajaluna lahumul abnaa, na wanajalia kwamba watoto wa kiume ni wakwao wao, alladhina ambao yaktarunaha, wanaowachagua wao. Fayaktasuna bil asna, wanajihusisha na wale wanaoona kwamba ndio bora, kama ile kauli ya Mwenyezi Mungu, fastaftihim Muhammad, watake fatwa hao waulize, alirabbika albanat walahumul banun. Alirabbika albanat, je, mabanati ni wa Mwenyezi Mungu? Walahumul banun, na wavulana ndio wakwao wao. Subhana, Mungu ametakasika na hayo, hahitaji, hana sababu yoyote Mungu ya kuwa na mtoto, kuwa na mke, hahitaji kabisa, hahitaji. Wa nini hasa? Ndiyo wao wamejiona kwamba waume ndio wakwao wao, watoto wa kiume, kwa sababu mtoto ni izwatun li abihi, ni utukufu na huwa ni nguvu kwa babake. Yanfauhu fil harbi wal qital, anayemnufaisha baba yake katika vita na katika mapambano mbalimbali. Wa yanfauhu fil mukathara, na anamnufaisha katika kuonyesha wingi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kumekupumbazeni kuonyeshana fahari ya wingi wa watoto. Unaona, mimi nimezaa bwana, nimezaa watoto 10 na kila watoto wangu wote wamezaa, ukoo mkubwa. We nini bwana, umezaa katoto kamoja tu na kenye tasa akakuzaa. Kwamba wanaona watoto wa kike ni alatan alaihim, ni ufukara juu yao. Japokuwa kuna makabila mengine wakizaa wa kike ndio wanafurahi sana, maana mahari itakuja kwa wingi. Wa kike wanatoa, wa kiume wanatoa, wa kike wanaleta. Naam. Allah anaendelea kusema katika aya ya 58, wa idha bushira ahaduhum bil untha, na anapobashiriwa mmoja wao kwa kupata mtoto wa kike. Jumla hii imeanza na wau wa idha bushira, imeanza na wau wa idha bushira. Hii wau ni wau halia, kama vile wasema watu wa sarufi ya kilugha, ni jumla ambayo fi mahali nasbin halu min alwawi, ni jumla ambayo imekaa katika mahala pa fataha kuwa ni hali inatokana na wau katika kitendo ya jaaluna, kwamba wanamjalia Mungu hayo hali ya kuwa wao wenyewe. Idha bushira ahaduhum bil untha, anapopewa bishara, anapobashiriwa mmoja wao kupata mtoto wa kike, tuladu lahu, atayezaliwa kwake, dhalla wajhuhu muswadda, huwa uso wake wenye kubadilika, mutaghayyiran taghayyuran mughtammin, wenye kubadilika kubadilika kwa mtu mwenye kugubikwa na nyingi ya huzuni.
Kwa nini? Na sasa mke kaza mtoto wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, ehe, fujo inaanza. Kama haianzi kwa mme itaanza kwa mawifi na wakwe. Wanashindwa kuelewa kwamba maskini uzazi anagawa Mungu. Uzazi, na hilo kalisema Mungu mwenyewe katika surati Shura aya 49 na aya 50. Ashura sura aya 49 na 50, amesema Mwenyezi Mungu, lillahi mulku samawati wal ardh, ni wake Mwenyezi Mungu ufalme wa mbinguni na ardhini. Yakhluqu ma yasha, anaumba atakavyo. Yakhluqu, Mwenyezi Mungu anaumba ma yasha, atakavyo. Yahabu liman yashau inatha, anampa amtakaye kuzaa watoto wa kike tu, asizae na wa kiume. Wa yahabu liman yashau dhukur, na anampa amtakaye kuzaa watoto wa kiume tu, asimpe kuzaa wa kike. Au yuzawijuhum, au anawachanganyia dhukrana wa inatha, waume na wake. Kwa mtu anazaa uzazi wa kuchanganya. Wayajalu man yashau aqima, yule amtakaye anamfanya akawa tasa. Tangaika kwa madaktari, takunywa dawa hizi na zile za kizungu mpaka za kienyeji mpaka za kisuna, na hafanikiwi kupata uzazi. Kwa nini? Mungu ashamjalia huyu ni tasa. Lakini swali katika aya Mungu ameanza watoto wa kike, yahabu liman yashau inatha, hakuanza yahabu liman yashau dhukur. Kamesema inath kisha dhukur, kwamba wanamume na wanawake, wengine tasa. Kwamba maana yake tuelewe kwamba hibatullah, vipawa vya Mungu anavyowapa waja wake, laha arba'atu anwaa, vina aina nne, viko sampuli nne. Wa min huna, na kutokana na maelezo yaliyoelezwa hapa katika aya hii ya 49 na 50 surati Shura, kwamba tuelewe kana al-uqmu aidan hibatan min Allah, kwamba kumbe na utasa nao ni kipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lihikmatin aradahu subhana, kwa hekima aliyoitaka Mungu mwenyewe kwa huyo alompa utasa. Kuna wakati mwingine kuzaa ni janga janga. Wazazi wangapi wamelazwa lock up kwa sababu vijana wao ni vibaka? Yeye mzee wala haibi, lakini watoto wake wote vibaka. Wakitoroka anakamatwa yeye lock up. Mzee hatukuachi mpaka warudi. Sasa swali, hivi uzazi kwa mzee kama huyu kwake ni neema janga? Huyu alifaa awe tasa, huyu ndio angesalimika na lock up za kila siku. Huyu alifaa awe tasa, huyu ndio angesalimika na hizi lock up za kila siku. Kuiba ibe mwingine, lock up awekwe yeye. Sasa Mungu kumbe kuna mwingine kwamba hamtakii shari hizo za kuwekwa lock up kila siku, anamfanya awe tasa. Hiyo ni hikma ya Mungu hiyo. Lakini nnas, lakini watu la ta'khudhu al-uqma ala annahu hiba, hawachukulii kwamba utasa ni kipawa nacho kutoka kwa Mungu kampa mja wake kuwa tasa.
Lakin ta'khudhuhu ala annahu niqmatun wa ghadab, huchukulia kwamba ni nakama na ni hasira, kwamba mtu akiwa tasa ni ishara kama Mungu kamchukia. Limadha, kwa nini? Limadha ta'khudhuhu ala annahu niqmatun wa bala, kwa nini wachukulie hilo kwamba utasa ni nakama na ni balaa, ni mtihani? Farubama wahabaka alwalad, Mungu anaweza akakupa mtoto, wajaa alwaladu aqa, mtoto wako akaja mlemavu, tembelea makalio tu mpaka unajuta. Kwa hiyo bora mtoto kama nisingezaa kabisa, mtoto gani huyu? Balaa, mtoto anakuwa mlemavu, kiziwi, ana ile vichwa vikubwa mnaita nini sijui. Kalwaladi alladhi jaa fitnatan li abawaihi, kama yule mtoto ambaye alikuja kuwa ni mtihani na ni fitna kwa wazazi wake. Yad'uuhum ila al-kufr, si wako wazazi humu wamelinganiwa na watoto wao wakaacha Uislamu. Kazaa watoto wamefikia balighe, mwanaume karitadi kwa ajili ya mwanamke na mwanamke karitadi kwa ajili ya mwanaume, kabaki peke yake, wazazi wabaki peke yao, wanaanza kuwafanyia dawa ya kwenda kwenye ukafiri na wakaritadi wazazi. Swali, uzazi wa namna hiyo ni neema au ni nakama? Je, wazazi kama hawa wangekosa kuzaa, si ndio ingekuwa neema kwao kuliko kuzaa? Maana wangebaki katika imani yao ya Mungu. Kumbe mpaka hapa tunaona kumbe Mungu huyafanya mambo kwa hekima. Hufanya mambo kwa hekima. Sasa wewe ukipata wa kiume tu usimdharau yule aliyezaa kwa kuchanganya, ukajiona mimi nimezaa madume, ukoo utaendelea, maana watoto wa kiume ndio huendeleza ukoo, sio? Ukaona wewe umefanikiwa sana, wale waliozaa kwa kuchanganya ukaona wajinga. Na huyu aliyezaa watoto wa kuchanganya asimuone tasa mjinga, hapana. Kila mmoja hicho alichopata ndicho kipawa chake alichoandikiwa na Mungu kupata. Wala huzai wa kiume kwa sababu wewe ni bingwa wa kutia mimba. Wewe ushaona kuna shule ya kusomea kutia mimba? Ni kipawa cha Mungu anakupa tu. Hakuna shule ya msingi wala ya sekondari, si kwambi university kwamba wanafundishwa watu kutia mimba, hakuna. Hicho ni kipawa tu. Na unaweza ukawa na juhudi ya kufanya tendo la ndoa mpaka mtoto wa watu anafikiria kuombe talaka na mimba haingii. Ushauri bwana, utaniua sasa bwana. Na mimba haipatikani. Yule goigoi maskini akifanya jimai mara moja tu, pengine kwa mwezi mzima mara moja, lakini ndo anazaa huyo kama panya. Kila akini mimba. Sangine na pacha juu wanaweka wawili watatu. Kwa sababu hilo kule kupata uzazi jamani ni kipawa kutoka kwa Mungu. Alichokupa Mungu mshukuru. Mwambie Mungu alhamdulillahi rabbil alamin. Nakushukuru. Na Mungu amesema wala in shakartum lazdanakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Sasa ndio Mungu anawaeleza hao wasiotaka watoto wa kike kwamba wa idha bushira ahadukum bil untha, 58 aya hiyo, anapopewa bishara mmoja wenu ya kupata mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswadda, hubadilika uso wake kuwa mweusi, wa huwa kadhim, hali ni nyingi huzuni. Wa huwa kadhim, hali ni mwenye nyingi huzuni. Weusi hapo ni kile kitendo cha uso kukunjamana kwa sababu ya chuki, kuchukia kupata mtoto wa kike. Kadhmu ni kuficha kitu katika moyo wako, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Ali Imran aya 134, walkadhimina alghaidha, na wanaoficha hasira zao, chuki zao. Na neno kadhmu ni kama kuficha, limetokana na neno la Kiarabu kadhmu alqirba hina tamtaliu bilma, Yani kukifunga kiriba cha maji wakati kinapojaa maji. Wanachukia kwa sababu gani? Wanachukia kwa sababu yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bi, wanajificha na watu. Yatawara, wanajificha, min alqaum, na watu, min su'i ma bushira bi, kutokana na habari mbaya ambayo waliobashiriwa kwamba mkewe kazaa mtoto wa kike. Khawfa min al'ari alladhi yalhaquhu bisababi albinti, kwa ajili ya kuogopa aibu, kuogopea aibu ambayo itakayomkuta kwa sababu ya binti. Fakaannaha balia, hivyo yawa kana kwamba yeye aona kule kuzaa mtoto wa kike ni balaa. Walaisat hibatan ilahia, na sio kipawa cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma yufakkiru fima yasna, kisha anakaa anafikiri afanye nini. Mtoto wa kike ndiyo ashazaliwa, sasa afanye nini? Anakaa anajiuliza katika akili yake. Habari ile alobashiriwa anajificha, hataki watu wamuone. Khaufa min at-ta'yiri, kwa ajili ya kuogopewa kutiwa aibu. Mutaraddidan fima yafalu bi, akitapatapa katika lipi afanye kwa mtoto huyo, lipi afanye kwa mtoto huyo. Ayumsikuhu, je aendelee kuishi naye? Ayumsikuhu, je aendelee kuishi naye, bimaana yatrukuhu bila qatlin, amwache bila ya kumuua. Maana yeye aliona kwamba ni habari mbaya akapewa ya mtoto wa kike. Wasuuha, na ubaya wake mtoto wa kike, min haithu innahu yakhafu alaiha zina, anaogopea juu ya kwamba atakuja kuwa malaya huyu. Wayatahamalu aruha, akija kuwa malaya yeye ndo ataibeba aibu yake ya mtoto yule. Wa kaunuha la taktasib wa ghair dhalik, na kuwa mtoto wa kike yeye hapati uchumi na asiyokuwa hayo, hali ya kuwa sio kweli. Ni wavulana wangapi wamewajengea majumba wakwe zao waliowazalia wake zao, wakawasahau wazazi wao? Lakini ni wasichana wangapi baada ya kuolewa au bila ya kuolewa wamefanya biashara zao, wao ndio wamewajengea wazazi wao nyumba za kuishi, wakati makaka zao wameshindwa? Hakuna. Wengi wameshindwa tu. Na leo ndiyo hata elimu ya kisasa ya kiudaktari ya afya imekuja kugundua kwamba jambo la mwanamke kuzaa mtoto wa kiume au wa kike rajiun ila rajul, linarejea kwa mwanamume mwenyewe, walaisa ila almar'a, na haliko kwa mwanamke. Wewe ndio utasababisha mke wako azae mtoto wa kiume au wa kike. Wewe. Yuko Mwarabu mmoja akiitwa Abu Hamza, alikuwa anamchukia mwanamke au anachukia wake zake, kila akioa anaacha. Kwa nini? Liannaha la talidu illa albanat, kwa sababu wake zake walikuwa hawazai isipokuwa walikuwa wanazaa mtoto wa kike. Kiza mtoto wa kike wa kwanza, wa pili, talaka.
Talaka. Alioa mke mmoja akazaa mtoto wa kike akamuhama. Yule mama alikuwa msomi, mjuzi wa lugha ya Kiarabu, mashallah. Alipoona muda umepita mume wake haji nyumbani, akatunga maneno yake yanayosema, mali Abi Hamza la yaatina, Abi Hamza ana nini haji kwetu? Ghadhabana, hali mwenye hasira, mwenye ghadhabu. Alla nalida albanina, kwamba hatuzai watoto wa kiume. Haji kwetu, ana hasira kwamba hatuzai watoto wa kiume. Tallahi, namwapa Mwenyezi Mungu, madhalika fi aidina, hilo la kuzaa watoto wa kiume haliko mikononi mwetu sisi wanawake, haliko. Fanahnu kal ardhi ligharisina, sisi wanawake ni kama ardhi kwa yule anayepanda mbegu kwetu. Nisaukum harthul lakum, si ndio kasema hivyo Mungu? Fanahnu kal ardhi ligharisina, sisi ni kama ardhi kwa yule anayepanda mbegu kwetu. Nu'ti lahum mithla alladhi u'tina, tunawapa wanamume mfano wa kile walichotupa. Wakitupa mbegu za kiume tunawapa watoto wa kiume, wakitupa za kike tunawapa wa kike. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Lakini wanaume wangapi wameacha wake zao kisa wamewazalia watoto wa kike tu? Wengi tu. Na Mwenyezi Mungu anapotaka kuweka mizani katika ulimwengu, anaweka mizani hiyo kupitia nafsi za wanadamu. Katika mipangilio hii ya Mwenyezi Mungu, hizo muktadhayati zake, kuna binadamu anapata cheo, mwingine nguvu, utukufu, lakini mwanadamu hupata akakosea katika namna ya kukiendesha hicho cheo au huo utukufu. Hufika mahala akadhani kwamba yeye ana uwezo wa kufanya ayatakayo kwa sababu zake mwenyewe peke yake, hakuna msaada wa Mwenyezi Mungu kwake. Lau angelijua kwamba cheo na nguvu, utukufu hivi vinafanyika kwa jambo ambalo liko juu ya sababu zake yeye. Cheo kinapatikana kwa jambo ambalo limeumbwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa kiwango kilichoumbwa na Mungu mwenyewe. Basi mwanadamu angelijua hayo kwa uhakika, masala haya yangekuja katika mlango wake. Nguvu si kwa sababu wewe umezaa sana. Utukufu ni wa Mwenyezi Mungu, walakina al-izzata lillah wa lirasulihi wa lilmu'minin. Ndio Mungu amesema hivyo. Mtume kapata nguvu kwa sababu ya kundi la watu waliomwamini. Wewe unapata nguvu kwa sababu uko katika mazingira, uko katika kundi la watu wenye imani wanaosaidiana wenyewe kwa wenyewe. Inapokupata huzuni, wanahuzunika na wewe pamoja.
Kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tara almu'minin, utawaona waumini wa kweli kweli, fi tarahumihim, katika kuhurumiana kwao, watawadihim, na kuonyeshana kwao upendo, kamathali aljasad, ni kama mfano wa kiwiliwili cha binadamu, idha shtaka minhu udhun, mwili wa binadamu kinaposhtakia kiungo kimoja katika mwili huo, tadaa lahu, huitana kwa ajili yake, sairul jasad, maeneo mengine ya mwili, bisahri walhumma, kwa kukesha na homa. Kwa hivyo wewe unapata nguvu, ndio hapo anasema walillahi alizzatu wa lirasulihi walilmu'minin. Wewe unapata nguvu kwa waumini wenzako. Japokuwa leo sifa hii tumeipoteza, nguvu ya uumini, Hatuna umoja, tunagombana kwa sababu za kijingajinga tu, wala hazina afya, wala hazileti maslahi kwetu, zinatuzidishia udhaifu tu. Tunagombania kutikisa kidole kwenye tashahud, tunagombania kufunga hapa sijui wapi. Alafu ajabu, wanaofunga sala ndio wanaogombana, wale wasiofunga sala kama maibadhi wala hakuna ugomvi. Tunagombania ndevu, kuwa nazo, kutokuwa nazo, kidogo au nyingi. Ndevu wamepewa mbuzi na hawagombani. Nyie wenye akili, wala kad karamna bani adam, Mungu kawatukuza, mnagombania ndevu, ni akili hiyo? Ndevu tu iwe ishu, hamsemani. Ukikuta sio kwa mwenye ndevu nyingi, utaki kusali nyuma yako, unasema huyu Wahabi. Kakwambia nani? Kuwa Shafi ndio utaingia peponi, au kuwa Hanbali utaingia peponi, kuwa Maliki ndio utaingia peponi, kuwa sijui nani. Hivi viji madhehebu vyetu, vikundi kundi vyetu, wala havitatupeleka peponi. Mungu amesema inna Allaha, Suratul Hajj, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihat, atawaingiza wale walioamini na wakafanya matendo mema. Sifa ngapi? Imani na matendo, sio madhehebu. Atawaingiza wapi? Jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Bas we jipambe kwa sifa hizi, sifa ya kumwamini Mungu na sifa ya matendo mema, bas utakuwa umefanikiwa. Na mahala pengine Mungu akasema innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, katika Suratul Bayina, kul lam yakun, kasema hivyo Mwenyezi Mungu, innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya matendo mema, lahum jannatun, watapata pepo, min tahtiha al-anhar, chini yake yapita mito ya peponi, khalidina fiha, wakae humo milele. Kwa sifa ngapi? Imani na matendo mema. Lakini sisi imani kwetu leo sio ishu. Almu'minu akhul mu'min au almuslim akhul muslim, muaminio ni ndugu ya muaminio, muislamu ndugu yake muislamu. Bana, kwa nini tugombane? Hatusemani. Tumepoteza nguvu leo, tunadharauliwa. Wasiokuwa sisi wanatufanya kama vile vile vitufe vya kucheza drafti. Peleka kulia kushoto, mara kimerudi nyuma, mara kingi. Wanatuchezea hivyo. Muislamu mwenzako anapata majanga, unachekelea kaa zuzu, kakoma, wamekoma wale. Kisa wanapiga wanasoma maulidi wale, wamekoma. Mwenzako anapigwa hapa, anapelekwa magereza kule, wamezidi nao. Nani Wahabi? Mjinga wewe, wewe mjinga wewe. Hujitambui maskini, mjinga tu. Ile damu yako Muislamu mwenzako yule, lazima roho ikuume kama una akili. Mjinga wewe, maskini, hujitambui wewe. Wewe ni kirusi tu katika jamii ya Waislamu. Kirusi. Au yule anachekelea ya kwetu, kirusi tu. Anachekelea udhaifu katika jamii ya Waislamu. Na wallahi thumma wallahi, siku tukisema tunakaa pamoja tunaelewana, Itikadi zetu si ishu. Mwenye kutaka maulidi na asome, asiyotaka na akae, mwenye kufuga ndevu na afuge, asiyozitaka, mwenye kutikisa kidole na atikise, asiyotaka na asitikise. Alafu tukaungana. Wao wenyewe watakaa pembeni. Hawa wameshaungana hawa, hatuwamudu. Tumekwisha. Na ndio maana hawataki tuungane, sababu wanaona athari ya kuungana ni balaa kwao. Hayo yamekuja katikati. Tunarudi kwenye aya zetu. Ayumsikuhu ala hunin, je, aendelee kuishi naye pamoja na udhalili? Hawanin wa dhulli, unyonge na udhalili wa kuonyesha vidole na waliozaa watoto wa kiume kwamba angalia yule mzee bwana, yule ana mitoto ya kike mitupu tu. Ayumsikuhu mahina lahu, aendelee kuishi naye hali ya kuwa ni udhalili kwake, mwenye kudhalilishwa kwa ajili yake. Am yadusuhu fi turab, au amfukie katika ardhi. Bi an yaidahu, kwamba amuue akiwa hai. Wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, na mtoto wa kike atakapoulizwa aliyeuliwa akiwa hai kwa dhambi ipi ameuliwa, itafika siku hiyo. Hao kina mama nyie mnaozaa watoto mkawafukia mkawazika wakiwa hai, Mungu atakwenda kuwasimamisha mbele ya watoto hao, wa watoto waulize, haya waliwaua kwa sababu gani? Mungu atakwenda wauliza, ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turab, je, aendelee kuishi naye pamoja na udhalili huo au amfukie ardhini? Aya inaishilizia ala ala fahamuni saa ma yahkumun, ni mbaya mno hukumu wanayohukumu. Saa ma yahkumun, ni mbaya mno hukumu wanayohukumu. Hukmuhum, hukumu yao, hadha hii, haithu nasabu likhaliqihim albanati allati, walipowanasibisha kwa muumba wao mabinti ambao hiya indahum, wao mbele zao wao, bihadha mahali, kwa mahala hapa waona ni aibu. Kwa daraja hii wanaona ni aibu. Wa hiya alhaqara wa dhul, unyonge na udhalili. Unaweza kuzaa mtoto akawa kafiri, na hii haijalishi hata ukiwa shehe, unaweza kuwa shehe unazaa mtoto kafiri tu. Unaweza kuwa darueshi ukazaa kafiri. Kwani Nabii Nuhu hakuzaa kafiri? Nabii Nuhu hakuzaa kafiri? Gharika inakuja Surati Hud 42-43. Gharika inakuja tena, mzazi anamwambia mwanae kwa upendo, ya bunayya, ewe mwanangu mpendwa, irkam maana, panda pamoja nasi katika jahazi, wala takum ma'al kafirin, wala usibakie kuwa na waliomkufuru Mungu. Qala, mwambia dingi, maneno gani haya? Lugha zenu vijana wa leo mnaita wazee wenu madingi. Dingi. Mwambia mzee, sawi ila jabal, mimi nitakwenda, takimbilia jabalini, kwenye kilele cha mlima. Saawi ila jabalin, nitakimbilia kwenye kilele cha mlima. Yasimuni min alma, ule mlima utanihifadhi mimi na maji, sitazama. Mvua hata inyeshe, maji haiwezi kufika juu ya kilele cha mlima.
Qal, Nabii amwambia mwanawe, mwanangu, la asima al-yawma min amri llah, hakuna wa kuhifadhi, hakuna wa kulinda, hakuna wa kuokoa leo na amri ya Mungu, illa man rahim, isipokuwa yule aliyorehemiwa na Mungu tu. Siku ya leo si siku ya kawaida, na mvua ya leo si mvua ya kawaida. Siku ya leo ni tofauti na masiku yote mlioyazoea katika maisha yenu ya duniani, na mvua ya leo ni tofauti na mvua zote mlizozizoea zilizowahi kunyesha duniani. La asima al-yawma min amri llah, hakuna wa kuzuia leo kumzuia mwingine na amri ya Mungu, illa man rahim. Nabii Nuhu anaendelea kushikamana na mwanawe tu, anaweka pupa mwanawe asalimike, aokoke, anamuomba Mungu, Rabbi inna ibni min ahli, hakika mwanangu ni katika watu wangu, katika koo yangu, familia yangu. Kijana mwenyewe wa kiume huyo akifa ndo na ukoo umekwisha. Hawa ndio wanaongoza familia, wanaojaza familia hawa. Wa inna wa'daka alhaqu, hakika na hakika ahadi yako Mungu ni ya kweli. Mungu amwambia ni kweli Nuhu, mwanao huyo, lakini yako kwake ambayo wewe Nuhu huyajui. Kwa mtoto wako ana mambo huyo, ana visa, ana vituko, wewe huvijui Nuhu. Vituko vyenyewe ni hivi: innahu laysa min ahlika, yeye si katika watu wako. Angelikuwa katika watu wako angelikufuata wewe babake. Laisa min ahlika, si katika watu wako. Sababu ya kuwa sio katika watu wako, innahu amalun ghairu salih, huyo ana matendo yasiyokuwa mema. Fala tasalni ma laysa laka biilm, Nuhu usiniulize usiyoyajua. Inni a'idhuka, Nuhu mimi nakuwaidhi, an takuna min aljahilin, usije kuwa katika wajinga, katika wasiojua kitu, kwamba mtoto huyu si katika familia yako, kwa sababu utume ni utume wa amal. Utume sio wa damu, utume ni wa amal, sio wa damu. Ndio maana utume, hakuna mtume aliyomrithisha mwanaye utume, sawa. Hata ushehe vile vile, ushehe ni matendo, wa matendo. Hakuna ushehe wa damu. Ukizaa watoto na miongoni mwao wakija mashehe, mshukuru Mungu. Na wala sio hoja kwamba umemsomesha. Wako mashehe wamesomesha watoto wao wakaishia kuvuta bangi, na Qurani iko hapo hapo. Tena akisha kunywa pombe ndio anasoma tajwidi sana, sikio ndio anaghani kweli kweli, mpaka anasema mpumbavu, yaani ameshapiga gongo lake anasoma na tajwidi, alafu mtoto wa shehe huyo. Lakini mwingine maskini shehe wala hata kusomesha watoto wake sana, wameongoka wote, watu wema, watu wazuri, wana matendo mazuri, wanamuogopa Mungu. Na wala ukiwa mtoto wa shehe utaingia peponi kwa sababu baba yako shehe. Utaingia peponi kwa matendo yako. Ile yudkhulu ladhina amanu amilu, utaingia peponi kwa mambo yako mawili tu, imani kwa Mungu na matendo mema. Khalas, sio kwa sababu baba yako shehe. Kama utume wa Nabii Nuhu haukumsaidia mtoto wake, wewe ushehe wa baba yako ndio utakusaidia?
Haukusaidii kitu bwana. Ala saa ma yahkumun, ni mbaya hukumu wanayohukumu. Inshallah darasa yetu ya leo tuishie hapa kwenye aya 59, tutakuja anza aya 60. Lilladhina la yu'minuna bil akhirah mathalu saw lillahi almathalu al'a wa huwa alazizu alhakim. Darasa yetu ijayo tutakuja anza hapo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuja anza hapo inshallah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina wa ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama. Warzuq al-kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama. Nahdha bil khair wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirr bir-ridha minka al-uyun. Waqdi 'anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun. Waghfir istur anta akrama man satar. Wa salatu Allahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabin fihi lin-nasi shifa. Wa 'ala al-ali al-kirami shurafa wa 'ala as-sahbi al-masabih al-ghurar. Alima sirri wa akhfa mustajib da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul 'anna al-mushkilati walhamdulillahi rabbil alamin.